Situation at Country Bus here in Nairobi. From Nairobi, let's take you to Nyeri, where Daniel Kariuki is taking a look at how the residents there are preparing for Christmas. Kariuki, I trust you're well. How is the preparation for Nyeri residents?
Right, this year has seen so many Kenyans lose their jobs, and others actually look for other alternatives to be able to survive. And so people expected maybe this year people are not going to be traveling, but it is different as most of the matatu terminals have so many people who are traveling, especially today, 24th December. And I want to speak to the people, or rather those in the transport sector, to at least hear what they have to say and how the situation is. And I'm joined by one of those in the matatu sector to just tell us, maybe in the transport sector, to just tell us maybe how the situation is compared to last year. How is the situation as we speak? Are people still traveling or what is the situation?
Mwaka huu ni tofauti na miaka ingine kama miaka 20 hivi. Watu hawana pesa, wanatravel kidogo kidogo, sio kama zamani. Kama zamani ungepata kuona hii magari ikiwa hapa, ingekuwa gari moja au mbili tatu hivi. Hata pesa hawana, wanasema tu wakati hata fare. Pesa hakuna. Hata ukiangalia watoto, hakuna watoto wanaenda ushago. Wanasema wanagojea fees. Wanasema hakuna pesa. Wanasema corona ime affect transport. Hata transport ime affect sana.
Ukilinganisha leo na miaka ingine, siku ya leo watu wengi sana wanapata kutembea ama kusafiri maeneo ya nyumbani. Leo na tofauti na mwaka jana, je, ni watu kama wangapi hivi ama labda ni vipi hali haswa leo ikiwa ni siku moja kabla ya Krismasi?
Tofauti 90%. Kama mwaka jana watu walikuwa wengi sana. Saa hii hakuna pesa. Saa hii hakuna abiria. Saa hii unaona abiria yule anapatikana anaenda nyumbani, sio sikukuu, anarudisha watoto kwa ajili ya school fees. Yeah.
Naam, asante sana. Labda nizungumze na mwingine. Let me just speak to one more person here who is going to be telling us maybe this kind of the situation that is. Maybe you can just tell us concerning how the situation is so that we may hear what maybe you have to say. Maybe tell us, last year we saw people traveling from Nairobi to Nyeri. This year, still people traveling from Nairobi to Nyeri, or it's vice versa. What's happening?
Mimi naitwa Joseph Kitoga, mimi ni mwenye stage chairman, lakini kazi si sana, lakini watu waendi kwa sababu ya corona. Mimi nafikiria watu wanakaa pale mako, lakini kazi si mzuri, hakuna watu wengi sana. Sasa tukiona kama last year watu walikuwa wengi, walikuwa wanaenda nyumbani kusherehekea hiyo sikukuu, lakini siku hizi hakuna watu sana.
Labda mwaka jana kulikuwa na kama trips ngapi hivi kama siku ya leo ambazo labda watu walikuwa nyinyi kama watu kwenye watu wanaofanya shughuli hii ya usafiri matatu na nini, ni trips kama ngapi hivi mlifanya mwaka jana na mwaka huu labda mmefanya trips ngapi ikilinganishwa msimu huu wa Krismasi?
Mwaka jana tulikuwa naenda trip 3 4, lakini mwaka ni trip moja tu na nusu, kwa sababu hakuna watu wengi sana kama last year. So ni wadogo wadogo tu, lakini watu na maoko by corona juu ya manoka hii msimu wa corona. Si lazima waende sana kwa sababu kuna watu wanasema watu makae pahali yako makulia sikukuu mzuri, lakini masiende sana maziwabukiza hiyo.
Niulize tu kwa siku labda kama msimu huu wa Krismasi mmefanya kama trips ngapi hivi?
Tuko tunaenda moja moja na nusu, hakuna pahali tunaenda saindi kwa sababu hakuna watu wengi kwa stage na hakuna matoki bali sana.
Kwa hivyo ni kama moja tu na labda kidogo tu.
Ni moja tu, ni moja.
Naam, asante sana. Views and concerning the situation compared to last year, as they just said, normally at this matatu terminal you'll always get so many people here traveling to their rural homes, but it's different this year. Of course, people have actually following the health protocols, and so they are avoiding going home. Remember, the Ministry of Health has been pushing for, or has been telling Kenyans not to move to the rural homes because of their parents. Well, That's the situation, and we'll keep following up on this story to ensure that we keep the viewer updated. But for now, I take you back to studio.
Thank you very much, Daniel Kariuki. That is the situation in Nyeri. Now, I want us to go to Nyamira County, where Nyamira Governor John Nyagarama will be buried today.